Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu yangu uliyekuwa unanifuatilia kila wakati, karibu sana tena. Ya, Mungu akubariki sana. Leo na kitu nataka nizungumze, naitwa viongozi wastaafu. Viongozi wastaafu. Ya, viongozi wastaafu. Nitazungumza sana katika engo zaidi ya kiroho, lakini pia inaweza ikakusaidia hata katika maeneo mengine. Kwa sababu ni eneo ambalo lingekuwa likileta wakati mwingine shida kidogo, na wakati mwingine unaweza usijue kama inaleta shida, lakini utaenda taratibu, naamini kwamba kuna kitu utakipata ya, na mimi pia kuna kitu ambacho kitanifundisha. Sasa neno litakalotuongoza Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 48 mpaka 52. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 48 mpaka 52. Anasema hivi: Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko uko yako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake. Kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadeshi katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi niwapayo wana wa Israeli. Sasa ni mtu mmoja, ni kiongozi mmoja ambaye alitoka mbali sana na taifa la Israeli, aliwatoa Misri, akapita nao katika magumu. Sasa inafika mahali ambapo wanatakiwa afike kwenye destiny, kwenye mafanikio makubwa, yaani kwenye ule utukufu, kwenye ile ahadi. Alafu Mungu anakwambia hapana, wewe unatakiwa tena, anamwambia kabisa, panda kwenye mlima ule pale ili ukafe. Hufiki kule mahali ambako jasho lote lililokutoka kule kwamba wapeleke watu, sasa unaenda kufa, nenda ukafe. Aha. Sasa akamwambia na kosa na nini. Sasa ni lugha ya kibiblia, usije ukafikiri kwamba Musa kwa urafiki wa Musa na Mungu alishindwa kumsamehe lile kosa. Si kwamba alishindwa kumsamehe. Iko siri moja nitakwambia. Kuna tatizo, huwa kunakuwa na tatizo unapofika mahali kiongozi mstaafu aliyefanya vizuri sana, mwenye heshima zake kubwa sana, alafu akaja kiongozi mwingine ambaye anaonekana wa kawaida sana, ile hali huwa inakuwa ngumu sana, huwa inakuwa ngumu sana kupokea, kwa sababu watu bado wana kumbukumbu za yule kiongozi gwiji ambaye aliongoza vizuri sana. Na maana yake ajiandae, angeendelea kuwepo Musa hapa, ilikuwa lazima ajiandae kila siku watu, na huwa wanapatikana, wanatoka wanaongozwa na Yoshua, wanaenda kulalamika. Wakati we unaongoza haya mambo ya kuwepo, hali kama Ebola urudi tu. Simu angepigiwa nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Na inawezekana Mungu alimpima, aliona Musa hiki kifua hakiwezi kuyabeba hayo. Anaweza karudi akawa anaongoza chini chini, anaongoza kwa chini chini, ana watu wake, ana lugha zake. Ndio maana anasema panda juu ukafe. Kiongozi uliyemaliza muda wako, jifunze kufa. Jifunze kufa. Anasema panda kule mlimani ukafe, uondoke kama alivyoondoka mwenzio Haruni. Hili taifa ni la kwangu mimi, Hilo kanisa ulilikuta wewe, sio mwanzilishi. Wapo waanzilishi akina Petro walikufa, na wewe panda juu ukafe. Kufa kunakozungumzwa hapo si lazima ufe kimwili. Unaweza ukafa ukarelax kwamba yes, sasa hivi mimi si kiongozi tena, sina mamlaka tena, kazi yangu natakiwa niongozwe kama wengine. Mtoto wa Mungu, nimeona watu wengi sana wakipata shida katika hili eneo. Ameongoza afu baadaye analalamika, siheshimiki, siheshimiki, hawaniheshimu kiongozi wa zamani, nimelitoa kanisa mbali, nimelitoa jumuiya mbali, nimelitoa kundi mbali, nimetoa sijui nini mbali, nimetoa kutoa serikali nani hii jamii mbali, nimeongoza hiki chama mbali, sijui chama cha kukopeshana, sisi ndio, mimi ndio mwanzilishi, mimi sijui nini na nini. Usipojua kufa zitakuua stress, kwa sababu kuna watu hawatakuheshimu na ni wanadamu. Hiyo ni kawaida kabisa. Hakuna mtu ambaye ameandaliwa kufanya vizuri kwa 100%. Hata katika hayo mazuri kuna mengi. Mungu alimuona Musa akaona hapa alipowatoa wana wa Israeli akawafikisha hapa, it is okay. Ni zamu ya kuingia Joshua ambaye ni askari, akapambane na miji ya Yeriko, aingize nchi ya ahadi katika sehemu inayotakiwa. Lakini kikwazo alikuwa ni huyu gwiji, huyu kiongozi ambaye alikuwa ana heshima kubwa sana na amefanya vizuri sana. Inawezekana hata Mungu alimuonea aibu kumwambia, bwana, wewe unatakiwa ustaafu, unatakiwa ustaafu afu uongozwe na huyu kijana wako. Sasa alivyomtazama, sijui Mungu aliona nini, alivyomtazama akasema, huyu hapa hawezekani, huyu ni bora afe. Sio kwamba labda alimwadhibu Mungu, sio katili kiasi hicho amwadhibu Musa eti kwa kupiga maji yale mara mbili, eti amwadhibu wote walikotoka, mazuri yote walikotoka, no, ila alijua, na sio kwamba alimwadhibu, haikuwa adhabu. Kifo sio adhabu, kwa sababu alimchukua tena kifo chenye heshima kabisa. Biblia anasema hata kaburi lake hatujui, halijulikani liliko. Na ukisoma katika kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda, anakuambia kwamba shetani alitaka kuchukua mwili wa Musa, lakini malaika akamwambia Mungu akukemee. Maana yake hata mwili haukuguswa. Sisi wakati tunatetea roho, roho ya Musa ilikuwa salama, lakini na mwili wake pia ulikuwa salama. Sasa maana yake alikuwa na heshima zake kubwa sana, lakini ili kunusuru mgogoro wa hawa watu kusema kwamba kumlalamikia, maana yake Yoshua asingeongoza kwa uhuru. Kwa nini? Kuna kiongozi aliyepita pale ana heshima zake na watu wanamheshimu kuliko yeye. Nenda kaulize, ninachokwambia, kaulize, kuna viongozi wameingia wanaongoza, alafu sehemu aliyoongoza wamepita watu wenye majina makubwa sana, wanapata sana shida. Hawa watakwambia vizuri. Kiongozi, jifunze kufa. Unapomaliza muda wako, kufa kabisa, futa vitu vyote uliwahi kufanya, is okay. Mimi ndo nilipewa amri za Mungu nikawapa, is okay. Mimi ndo nilipasua bahari ya Shamu, is okay, yameisha. Waliwahi kuishiwa, nikaomba mimi, Mungu ndo mimi akawa nasema na mimi. Mungu akawa anasema na mimi, halafu leo hii anashindwa kuniheshimu. Hivyo vitu vyote jitahidi kuvishinda. Sasa kufa, jitahidi kufa kwa hiari yako kabla Mungu hajaamua kukulazimisha ufe. Nisikilize vizuri. Sorry. Nisikilize, narudia tena. Jitahidi ufe kwa hiari mwenyewe kabla Mungu hajakuua, kwa sababu anaweza akakulazimisha ufe. Sawa. Jiulize kitu kingine. Unadhani Mungu alishindwa kumwokoa Yohane Mbatizaji kwenye kule kukatwa kichwa na Herode? Hapana. Sio kwamba alishindwa kumwokoa, ila aligundua ile heshima aliyoiacha Yohane Mbatizaji, halafu Yesu anatakiwa awe aje a take over. Maana yake watu wangeanza kugawanyika. Kumbuka walishaanza, kuna wengi wakawa naenda kwa Yohane Mbatizaji waambia, yule uliyembatiza eti na yeye sasa hivi anajifanya anabatiza, halafu ana watu wengi kuliko wewe. Maana yake mgogoro ulishaanza pale. Jifunze sana, wakati mwingine hata watu wanaokuletea taarifa, ukiwa umeshaondoka katika position fulani, uko nyumbani unapumzika, wale watakao kuwa wanakuletea taarifa Hao ndio wanaweza kukufanya hata ukagombana na Mungu. Staafu tu kwa nafasi yako, jitahidi kufa, kubali kufa kabla Mungu hajakulazimisha ufe. Mungu akubariki sana. Enjoy maisha yako. Uliyemaliza muda wako kuongoza katika sekta fulani, furahia maisha yako, usipambane, muda wako umeisha. Relax tu, relax, pumzika na Bwana, mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo aliwahi kukupa. Mungu akubariki sana sana sana.